Nashukuru. Naitwa Exaud Kigahe, naibu waziri viwanda na biashara. Nilikuwa katika ziara ya kutembelea kazi na shughuli zinazosimamiwa na SIDO katika mkoa wa Geita. Kwanza tumeona ofisi zetu mpya katika mkoa wa Geita za SIDO, lakini pia tumeona wajasiriamali mbalimbali ambao wananufaika na huduma zetu za Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia SIDO. Wajasiriamali wadogo wanaosindika vyakula mbalimbali ikiwemo alizeti tuliona pale na maeneo mengine. Lakini zaidi pia tumepita kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa na tumekubaliana nao kwamba kwenye kile kituo cha mafunzo ambacho walikuwa wamejengewa na wenzetu wa mgodi wa Geita, Geita Gold Mine GGM, kwamba sasa tuone namna ya kukubaliana sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia SIDO tuanze kutoa mafunzo pale kwa vitendo na hasa kuwa na ile programu ya viatamizi, kwa maana training cum production ambayo tunawa incubate wajasiriamali kwamba anakuja pale kwenye hicho kituo, tukikubaliana sasa, tukiingia mkataba nao tutakitumia, tunakuja mjasiriamali anajifunza, anapewa mafunzo, lakini anapewa na teknolojia maalum ya kuzalisha bidhaa mbalimbali, halafu anaanza kuzalisha kwa kibiashara, anakuwa akishakuwa amefuzu na anaweza sasa kujitegemea, anaondoka anaenda kuanzisha sehemu yake, halafu pale tena tunaendelea kuzalisha wafanyabiashara wajasiriamali wengine. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzetu wa mkoa wa Geita kwamba tutaingia makubaliano na halmashauri ili sisi kama wizara kupitia SIDO tuweze kutolea mafunzo pale maalum kwa ajili ya kukuza ukiincubate wajasiriamali katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali na hasa zile zinazoongeza thamani kwenye mazao yetu ya kilimo. Lakini pia nimeweza kutembelea sasa katika wilaya hii ya Chato ambapo hapa tuna zile industrial park ambazo zinajengwa mikoa mingi. Sasa tuko mikoa 7. Tunaendelea kujenga na maeneo mengine kwamba haya majengo haya ya viwanda industrial parks au industrial sheds ambazo zenyewe sasa zimejengwa kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali au wenye viwanda. Hii ni moja ya malengo ya serikali ya awamu ya 6 ya kuboresha miundombinu wezeshi. Rais Samia Suluhu Hassan ameelekeza wizara yetu ya viwanda na biashara na wizara nyingine na serikali kwa ujumla wake tuweke miundombinu wezeshi. Moja ya miundombinu wezeshi ni kujenga majengo ambapo mfanyibiashara sasa mwenye kiwanda anakuja na mitambo yake. Yeye anasimika tu mitambo, hapa tuna umeme, tuna maji, tuna barabara na majengo ambayo yako tayari kwa ajili ya kuzalisha bidhaa mbalimbali. Na wengine wako wanasema haya majengo tumejenga hayana watu, lakini leo tumejionea katika mkoa wa Geita hasa hapa wilayani Chato kwamba wafanyabiashara wenye viwanda wanahitaji zaidi. Kwa hiyo sisi kama wizara tutaona namna kuwezesha zaidi SIDO ili wajenge majengo mengi zaidi ili angalau wafanyabiashara wanaoanzisha viwanda waweze kupata sehemu ya kuwekea viwanda vyao badala ya wao kuhangaika kwenye majengo ambayo au maeneo ambayo si sahihi kwa uzalishaji. Faida ya majengo haya kwanza, kama nilivyosema, moja ni tayari yamejengwa kwa ajili ya viwanda, lakini pili ni maeneo ambayo ni mahususi ambayo ni mazingira mazuri kiasi kwamba hata anapotaka kupata nembo ya ubora TBS ni rahisi kwa sababu yanapangiliwa katika uzalishaji wa bidhaa kwenye viwango vinavyotakiwa katika masoko ya kimataifa. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wana shida ya kukosa nembo ya ubora kwa sababu ya kuzalisha katika mazingira ambayo si sahihi, sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia SIDO tunawasaidia sasa kuwajengea maeneo haya ambao wao watakuja kuweka tu mitambo yao na kuzalisha kwa urahisi, na pia yanakodishwa kwa bei nafuu, tofauti na huko mtaani au kama mfanyabiashara au mwenye kiwanda angejenga jengo lake gharama yake ni kubwa sana. Kwa sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tunaweka mazingira wezeshi ili angalau tuweze kuzalisha kwa ushindani. Kwa sababu mnajua sasa hivi tumeridhia mkataba ule wa eneo huru la biashara la Afrika, CFTA. Maana yake nini? Lazima tuhakikishe wafanyabiashara wetu, viwanda vyetu vizalishe kwa ushindani. Tunaposema ushindani, maana yake gharama iwe ndogo kadri iwezekanavyo, lakini yenye ubora unaotakiwa katika soko la kimataifa. Kwa hiyo bidhaa zetu zikizalishwa katika maeneo haya, maana yake zitakuwa shindani, lakini zenye ubora, na tunaendelea kuboresha zaidi kwa kutoa mafunzo kwa wajasiriamali wadogo, lakini hata hawa wakubwa kama hawa wenzetu wa Chato Beverages Company Limited ambao ni wakubwa, lakini tunaendelea kuboresha. Kwa mfano leo tumekubaliana kwamba sasa vifungashio vyao tutoke kwenye vifungashio vya plastiki tuende kwenye vifungashio vya glass, kioo, ambayo ndio vinavyotakiwa katika ubora wa vinywaji kwa maana ya utunzaji, hasa spirit na hizi wine ambazo wanatengeneza hawa. Na uzuri tayari hawa Chato Beverage Company Limited wameshaweka mpango maalum wa kutoka sasa kutoka kwenye vifungashio hivi vya plastiki kwenda kwenye vifungashio vya kioo kwa maana ya glass. Kwa hiyo nimefurahi kwamba wanafanya kazi mzuri, vinywaji vyao vya aina zote na uzuri wanatumia malighafi za Kitanzania. Kwa hiyo hii sasa ni fursa au ni faraja kwa wakulima wa ndizi, rosera, tangawizi na malighafi nyingine zinazotumika kuzalisha wine na spiriti, pombe kali ambazo zinazalishwa na kiwanda hiki, kwamba sasa wana soko la uhakika. Na kitu ambacho tunacho sasa uzuri na wao wameamua kuingia, kwa mfano tunataka waingie kwenye mikataba na wakulima ili wawe na uhakika wa malighafi, kwa sababu moja ya changamoto tulionayo kwenye viwanda vyetu vingi ni kwamba sasa malighafi inakuwa ndio tatizo. Tumeona kwenye upande wa mafuta ya kula hasa alizeti kwamba viwanda vipo vya kutosha na vina teknolojia ya kutosha ambayo ni ya kisasa, lakini changamoto ni malighafi. Kwa hiyo naomba sasa wenye viwanda nao wajiongeze, na tumekubaliana waanze kuingia mikataba na wakulima ili wawe na uhakika wa kuwaletea malighafi ya kutosha mwaka mzima. Hawa Chato Beverage wamekubali na wanakubaliana na wakulima kwamba watahakikisha wananunua mazao yote, lakini na kuongeza zaidi uzalishaji. Kwa hiyo tunataka mnyororo wa thamani wote kutoka kwenye mkulima mpaka kuja kutoa bidhaa ya mwisho, kwa maana kama ni vinywaji au ni vyakula vingine au bidhaa nyingine, ziwe na uhakika mwendelezo wake, kwamba mkulima afaidike na wenye wajasiriamali wadogo wafaidike na huyu mwenye viwanda vikubwa wafaidike, lakini na sisi walaji tuweze kupata bidhaa zilizo nzuri, lakini kwa bei ambayo ni shindani, ambayo ni stahiki, kwamba hata mtu wa kawaida anaweza akanunua bidhaa hizi kwa fedha ya Kitanzania kwa uwezo wake, kulingana na mahitaji yake. Kwa hiyo nimefurahi sana leo kuwa katika mkoa huu wa Geita na tumeweza katika wilaya hii ya Chato ambayo hakika ni sisi sasa tunaona kazi yetu kubwa ni kuendeleza kuwawezesha SIDO wapate fedha nyingi zaidi, wajenge majengo haya mengi zaidi, lakini wawakopeshe wajasiriamali wengi, lakini pia tuweze kupata teknolojia mpya zaidi kwa ajili ya kuzalisha bidhaa zilizo na ubora na kwa wingi zaidi.
Mimi naitwa Steven Mabenga, ni mkurugenzi wa Chato Beverage Company Limited. Kiwanda chetu kinajishughulisha na uzalishaji wa pombe kali na wine. Kiwanda hichi kiko katika majengo ya shirika la SIDO Tanzania, wilaya ya Chato. Sisi kama kiwanda na kama wajasiriamali tumeamua kukuza uchumi kupitia majengo haya kwa kufunga mitambo na kuzalisha waini na pombe kali na kuajiri watu wengi ili watu tuwatoe mitaani tupate ajira, pia kukuza zao la wakulima. Waini zetu hizi tunazozitengeneza, tuna waini aina nne. Tuna kombucha mrondo, tuna kombucha banana, tuna kombucha jinja, tuna kombucha rosera. Waini zote hizi zinatokana na mazao ya kilimo. Na pombe kali pia tunayoitengeneza ni pombe kali aina ya Empire Vodka na Empire Gin inayotokana na ethanol na mchanganyiko mwingine. Sisi kama kiwanda tunatoa rai kwa wakulima wote wa mkoa wa Geita na nje ya mkoa wa Geita waanze kulima mazao yote tunayotumia kwa sababu soko lipo kwa sasa. Lakini pia kama sisi kiwanda tuna mpango madhubuti wa kuanza kutembea maeneo mbalimbali kuangalia kama ardhi inakubaliana, wanapoweza kulima tangawizi walime, wanaweza kulima rosera walime, wanaweza kulima ndizi walime, wanaweza kulima murondo ambao ni mkongora walime. Kwa sasa soko liko wazi na soko tunalo na mahitaji yapo ni makubwa. Waini yetu ni waini ya asili inayotengenezwa na mazao ya wakulima wetu. Kwa sasa tunajaribu kuchukua sehemu mbalimbali ikiwemo Kigoma kwenye tangawizi. Kwa sasa tunachukulia Kigoma, tunachukulia Rosera Dodoma, lakini Kwa sasa tuna mpango wa kuwezesha na kuhamasisha wakulima wetu wa mkoa huu wa Geita, Mwanza, Kagera waweze kujishughulisha na mazao ambayo tunatumia ili waweze kujipatia kipato kupitia kiwanda chetu cha Chato Beverage. Kwa hivyo natoa rai kwa wakulima wote ambapo tutajaribu kuwatembelea kupitia mpango wa serikali, kupitia afisa kilimo, wajue kwamba tutakachowaeleza uhitaji upo na ni mkubwa. Ajira tulizonazo kwa sasa, tuna ajira ya wafanyakazi 120 ambao wote wametoka ndani ya mkoa wa Geita, hususani wilaya ya Chato. Tuna wafanyakazi wetu 120 ambao wanafanya kwa shifti ya mchana na usiku kulingana na mahitaji tulionayo.
Watu wanafikiri nyinyi
So kupitia mpango huu na uwekezaji tulionao kwa kiwanda cha Chato Beverage katika majengo ya shirika la SIDO, kwa sasa tuna uhaba wa sehemu ya kuzalishia ni ndogo sana, mpaka tulishawaomba kwamba uwanja tulioutengeneza tuwezeke tuzalishie, lakini meneja akatuahidi kwamba ataongea na uongozi wa juu waweze kutuongeza majengo. Majengo hayo unayoyaona yote yako majengo manne yamejaa na hatuna sehemu ya kuweka bidhaa. Changamoto tulionayo ni kupata angalau majengo mawili makubwa kwa ajili ya kuzalishia.
Naitwa Sylvester Mpanduji, ni mkurugenzi mkuu wa SIDO. Leo hii tena tumefarijika kupata ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara ambaye ametutembelea katika mtaa wetu wa SIDO hapa Chato. Na kweli amejionea jinsi majengo yetu yalivyojaa, jinsi viwanda ambavyo vimeweza kuanzishwa katika eneo hili. Na sasa katika mipango yetu, kutokana na mahitaji ambayo tunaona sasa ni kwamba tunaenda kujipanga ili kuhakikisha kwamba tunaongeza majengo mengine. Tunafikiria njia hii itasaidia sana kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kupata viwanda vipya. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba kwa miaka wa 2019-20 serikali ilituwezesha kupata pesa ambapo tuliweza kujenga majengo kama haya ambayo tumeona yapo Chato. Tumeweza kujenga Manyara majengo matatu, tumejenga Dodoma majengo matatu, tumejenga Mtwara, tumejenga Kigoma. Hivi sasa tunajenga Morogoro na vile vile Katavi. Napenda kuambia tu Watanzania kwamba majengo yetu haya yote yamekwisha chukuliwa, na hivyo basi tutaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunapata majengo mengine ili Watanzania wengine wapate hiyo fursa ya kuweza kuanzisha viwanda.